Nzuri, mnatufaharisha sana mashabiki wa Simba. Kiza kinaingia, Mungu anachukua mwanga wake analeta kiza, lakini mko nasi kuhakikisha kwamba safari inaanza. Lakini kikubwa kama ulivyoniuliza, tuna matumaini makubwa ya kwenda kufanya vizuri katika nchi ya Zambia, katika jiji la Ndola. Tumekuwa wakubwa katika bara la Afrika na tunaendelea kuwa wakubwa. Tunakwenda kuwaheshimu Power Dynamo, lakini hatutaogopa. Lakini matumaini makubwa ambayo niliyabeba mpaka kuweza kutoa nauli zaidi ya 200,000 kuona kwamba timu yangu inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ya vilabu bingwa yamekwisha, sasa tunakwenda katika mashindano ya wakubwa klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ya vilabu bingwa wameshiriki kina Yanga, kina Asas.
Mashindano ya vilabu bingwa ni akina nani hayo?
Walikuwa kina Asas, walikuwa kina Dar es Salaam Young Africans, wakachujana kwenye mashindano yao ya klabu bingwa, vilabu bingwa. Sasa wanakuja katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda Zambia Ndola kwa matumaini makubwa kuona timu yetu inakwenda kufanya mambo makubwa. Moja, kwa ukubwa wetu. Pili, tunaamini nyumbani Zambia. Tuna mchezaji Clatous Chota Chama amezaliwa kule, Moses Phiri amezaliwa Zambia, lakini alikadhalika mtu mmoja alikuwa anaitwa Felix Mumba Sunzu amezaliwa Zambia. Zambia ni nyumbani.
Rally Bwalya naye ndani.
Ndani nyumbani.
Bana Kisugu, mnakwenda kuianza safari ya matumaini ya msimu mpya kabisa. Hatua ya awali ndio mnayokwenda kuanza nyinyi. Mnakwenda kuwania kufuzu hatua ya makundi. Mnakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo. Power Dynamo mliyecheza nao hapa Dar es Salaam, mkawafunga goli 2. Unadhani kile kilichotokea Benjamin Mkapa kinaweza kutokea Ndola?
Ni mechi mbili tofauti. Ni mechi ya kwanza ilikuwa Simba Day kwa maana ni mechi ya kirafiki, na ni mechi ya pili tunakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Naamini hata walimu approach ya game haitakuwa sawa na namna ambavyo siku ile game ilivyofanyaje ilivyotumika. Hii tunakwenda tukiwa tumebadilika Simba Sports. Tulikuwa yani maana yake tunakwenda kuvaa uasilia halisi ya Simba Sports. Tunakwenda Zambia tukiwa tuna dhamana kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakwenda Zambia kujionewa mtoto wa mjini, tunakwenda tukiwa na roho mbaya. Tunakwenda Zambia kwenda kutengeneza njia ambayo inakwenda kupeleka Simba kwenye maisha yetu ambayo Waafrika wamezoea kuiona Simba katika hayo maisha. Leo Waafrika wameshika kalamu wakisubiri kukatiki, maana kuiona Simba ikiingia katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo tunakwenda Zambia kutengeneza revo, tunakwenda Tanzania kutengeneza njia ya kutupeleka katika levo yetu ambayo Simba tumezoea kuishi katika maisha hayo. Maana yake Simba unapokwenda kuizungumzia maisha yake ni kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Naamini uongozi wa Simba umefanya kazi yao ipasavyo. Technical bench chini ya Robertinho umefanya kazi yao ipasavyo. Naamini mashabiki tunakwenda kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Tulikwenda Zambia na basi moja, lakini kwa namna ya Simba sasa hivi ilivyokuwa nzuri, kwa namna ya Simba ilivyotupa hamasa, sasa hivi tunakwenda na mabasi mawili Ndola. Tunakwenda kuwafunga Power Dynamo. Wametaka watafungwa, hawakutaka watafungwa. Jambo TV, Lokoma TV, nendeni mkarushe wa Zambia waone. Waambieni Power Dynamo, Simba Sports wanakuja katika jiji la kwenu, katika nchi ya kwenu. Wanakuja kwenye jiji la Ndola, wanatumia zaidi ya kilomita 1825. Wametoa mashabiki zaidi ya 200,000. Hakuna walichofuata Zambia zaidi ya kwenda kupata matokeo mazuri katika jiji la Zambia.
Kisugu, wapinzani wenu wanaonekana wana gari nyingi kuliko nyinyi. Mnadhani mashabiki wa Simba mmefeli wapi?
Hatuwezi kuishi katika maisha ya propaganda. Sisi Simba Sports maisha yetu ni uasilia. Waandishi nendeni mkafanye kazi kwanza, jiulizeni. Dar es Salaam Young Africans ulivyouliza unaondoka leo, si ndio? Kwa nini 100% waandishi wako hapo? Kwa sababu ndio wanajua sehemu mabasi yalipo, ndio wanajua mashabiki wa Simba mabasi wanapandia wapi kuelekea Ndola. Leo unajua Yanga safari wanaanzia wapi? Huwezi ukajua kwa sababu maisha ya propaganda mwisho wa siku ndo haya. Kwa hiyo Mungu ameumba macho kazi yake kuona. Mungu ameumba macho kazi yake kusikia. Waandishi wa habari nendeni mkawe mashahidi, mtuhesabie mabasi 26. Ninao uwezo kila mwandishi kumnunulia kalamu, ninao uwezo kila mwandishi kumnunulia karatasi ili kwenda kutupa takwimu sahihi ya mabasi yaliyoelekea wapi? Rwanda. Lakini yote kwa yote niwaambie tu, msijaribu kuweka uongo mbele, kwa sababu siku zote uongo unapanda lift na unafika mapema. Ukweli unapanda ngazi unakwenda taratibu. Yote kwa yote Watanzania wameona, watakuja kushuhudia ukweli, watauona uko wapi. Mwisho wa siku sisi hatuwezi kuishi kwa propaganda.
Kisugu, jana tuliona afisa habari wa Singida Manzasa Manzaka alikusanya maafisa habari wengine, kwa maana afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi, wakasema sasa tunachohubiri ni jambo moja la taifa, na Ally Kamwe akadeclare kabisa akasema zinapofika timu zinakwenda kucheza michuano ya kimataifa msimu huu, wao wataweka kila kitu pembeni, watalia na mama Tanzania.
Kwanza Waswahili wanasema siku zote ndege wanaofanana wanaruka kwa aina ya mabawa moja. Unapokwenda kuzungumzia Singida Fountain Gate, nendeni mkaifanyie research nani anaiongoza. Unapozungumzia Azam Football Club, nendeni mkaifanyia research msemaji wake Zakazaka. Dar es Salaam Young Africans msemaji wake Ally Kamwe. Siku zote niseme tu, kwa sababu nimeletwa katika dunia, kazi yangu kusema ukweli. Nimeletwa katika dunia si kupapasa maneno, kunyosha maneno. Mwambieni Ally Kamwe na watu wake aliokaa, hatuwezi tukaishi katika maisha ya unafiki.
Kwa nini unafiki?
Wao leo ndo wanakumbuka kwamba uzalendo unahitajika katika nchi. Leo ndo wanakumbuka Ally Kamwe. Leo Zakazaka ndio wanakumbuka uzalendo nchi unahitajika. Leo msemaji wa Singida Fountain Gate ndo anajua uzalendo unatumika, unahitajika, si ndio? Kwanza waambie wakakemee. Kwanza waambie ni uende wakalani watu ambao waliokosa uzalendo katika nchi hii. Ally Kamwe anawajua. Mtu wa kwanza kiongozi wake ndio kiongozi wa kwanza ndani ya nchi ya kupiga simu kwenye WhatsApp. Ushahidi upo. Anawaambia wachezaji wa Berkane ndio mnakuja kucheza na Simba wazee, sio kiongozi wake.
Ndio wanatupa.
Wako ushahidi nyinyi Jambo TV, nyinyi Lokoma TV mashahidi, mlikwenda katika uwanja wa Mwalimu Nyerere, mashabiki wa Yanga wanapokea Berkane, mliona mkuona? Kwanza mwambie kwanza Ally Kamwe, ili tukubaliane katika hili, kwanza aende kukemea katika vitendo ambavyo fanyaje vilivyofanyika. Sisi ndio wazalendo wa kweli. Sisi swala la uzalendo limetumiza katika nchi. Sisi ndio klabu ya kwanza kutoa wachezaji katika nchi kuwapa Yanga bila shilingi 100. Tumewapa wachezaji Yanga kwa karatasi tu. Brother, Jambo TV hamjui? Lokoma TV hamjui? Tumemtoa Shabani Ramadhani Simba Sports. Tumemtoa Monja Liseki Simba Sports. Tumemtoa Afude nani Modest Simba Sports 1993. Tunawasaidia. Uzalendo gani mnaohitajika tufanye? Kwa kusema wao uzalendo umetushinda ndio uzalendo? Simba inacheza na Kaizer Chiefs. Kiongozi gani alivaa jezi ya Kaizer Chiefs anashangilia? Nyinyi kwa nini mnamuogopa Ally Kamwe mmwambii? Kwa nini mnakaa kimya? Kazi yenu nini? Mngemuuliza maswali au mjapewa nafasi ya kuuliza maswali? Mwambieni Ally Kamwe kwanza kemea kilichofanyika, baadaye ndio turudi tutengeneze umoja. Kama Ally Kamwe hatokemea, hatutaunga mkono katika hili.
Ina maana kutomuona afisa habari wa Simba pale ndio tujue Simba hawalitaki hili jambo?
Kwanza nimpongeze Ahmed Ally kutokwenda kuhudhuria katika kile kikao. Ni kijana msikivu, ni kijana mwelewa, ni kijana ambaye ana uwezo mpana wa kuona mbele ambacho kinachokuja. Alitumia akili ya kiutuzima akawaambia niko foreni. Ahmed Ally hawezi kwenda kushirikiana na wanafiki. Ahmed Ally hawezi kwenda kushuhudia unafiki. Singida Fountain Gate na Azam ndio watu waliowapa Yanga ubingwa mwaka jana. Ndio.
Kivipi?
Kachukua pointi ngapi kwa Azam?
Pointi 4.
Kwa Singida kachukua pointi ngapi?
Pointi 6.
Ukijumlisha
6 kwa 4 10.
Yanga kachukua ubingwa kwa pointi ngapi?
Lakini Kisugu nyinyi si mlipoteza michezo yenu na nyinyi?
So 5. Na nani?
Si mlitoa sare na Namungo?
Sawa, kutoa sare na Namungo kupo.
Mlitoa sare na Singida.
Nimesema hivi, Singida amechangia, ndio timu ya kwanza Singida mwaka huu. Kamwambie mtu yoyote katoa pointi 6 kwa timu moja tu, Dar es Salaam Young Africans. Nani anabisha? Leo wanakaa wanatuambia sisi tuungane kwenye umoja. Hawa wanakwenda kuwapokea watu taifa, leo mnahubiri umoja. Siku zote baba mwenye akili, siku zote mwanadamu akijua mbele kuna kifo, anawaita wanawe kuja kuwahusia, anawaita wanawe hataki kupata msaada. Kuna msaada unahitajika. Wao wapambane vyao Kirwanda, sisi tutakwenda kupambana zetu Zambia. Uzalendo tutakutana kwenye timu ya taifa tunapokwenda AFCON.
Bana, mnakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo. Furaha, shangwe ndio kitu ambacho wachezaji wa Simba wanakitegemea. Nataka kukuuliza, kuna mchezaji ambaye hajaonekana kwenye macho yenu, Aubin Kramo. Yapi matamanio yako kumuona Aubin Kramo akiwa anacheza, especially ukisikia historia yake ya michezo mitatu ya kirafiki aliyocheza, yote amefunga?
No comment. Ni kazi ya mwalimu, aidha kumuona kuto kumuona, ni kazi ya mwalimu. Kwa hiyo sisi kama Simba tukimwona mchezaji wetu katika performance kuja kuipambania Simba ni jambo ambalo tunashukuru, ni jambo ambalo la kufurahi. Na endapo tusipomuona tunajua kwamba inawezekana kwamba mwalimu hajampa nafasi au ana matatizo mengine. Lakini kazi yetu sisi Simba ni kutoa support kwa kila mchezaji wa Simba.
Kazi yetu sisi mashabiki ni kumuombea dua kila mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kumuona Kramo kwetu ni faraja, kuto kumuona Kramo kwetu ni faraja, kwa sababu aniyepanga Kramo acheze kuto kucheza ni mwalimu.
Kisugu, tukiwa tunamaliza kabisa, ni burudani gani ambayo mashabiki wa Simba waliobaki Dar es Salaam wanaikosa kwenye gari ambazo mnaondoka nazo?
Kuna mtu mmoja anaitwa King Faida, ndio mtaalamu wa kwanza kusema Simba tupeleke robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa burudani ambayo itakayekuwa kwenye gari. Alafu kwa ndani nimepata ndani.
Hizi za ndani kabisa unatupa.
Msemaji kaja na kuku sita.
Kuku
Alafu kuku wenyewe wote wa kienyeji. Alafu kuku wenyewe wote wametoka Mkuranga. Kwa hiyo katika starehe ile basi, kulia tunakula kigoma cha King Faida, kushoto namwambia msemaji lete kipaja, nagonga kipaja, safari inakwenda. Kilomita 1800 naamini itakuwa kama vile labda tunatoka zetu hapa tunakwenda zetu Msanga Ngungele, panga la shaba, panga la Mwingereza, panga kwa DB. Kwa hiyo kuna burudani ambayo watu waliokosa, lakini nawaambia tu wana Simba Sports. Mwaka jana tulipokwenda au mwaka juzi Zambia tulikwenda na basi moja. Mwaka huu tunakwenda na mabasi mawili. Na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani kenda ya tatu, wakiongezeka na mpira pesa na kwa mangapi?
ikiongezeka na kamati ya Rombaya inakuwa la tatu.
Manne.
Manne.
Naamini mwakani tutakwenda 5 mpaka 6. Kwa sababu ndio klabu pekee inawapa raha wa Tanzania. Ndio klabu pekee inawapa raha Afrika Mashariki na Kati. Ndio klabu pekee inawapa raha wa Afrika. Na ndio maana mwenye mpira wake kwenye bara la Afrika katika mashindano ya Super League anasema mashindano haya lazima akafanyike ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, chini ya klabu ya Simba Sports Club. Maana yake nini? Bara la Afrika litahamia Tanzania. Maana yake nini? Dunia itahamia Tanzania. Alipokuja rais wa Messi, maana yake rais wa FIFA. Alipokuja rais wa Ronaldo, maana yake rais wa FIFA. Alipokuja rais wa Benzema, rais wake wa FIFA, anakuja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anakuja kutuangalia Simba. Kwa nini tusembee kifua mbele? Sisi ni wakubwa, tutaendelea kuwa wakubwa. Kazi yetu ni kuja kucheza mpira, sio kuleta propaganda katika vyombo vya habari.
Simba Sponga hao.
Simba Sponga tuko vizuri, tuko sawa sawa, na kikubwa niwaambie tu ndugu zangu waliobaki Dar es Salaam. Kikubwa niwaambie tu ndugu zangu waliobaki Mbagala Kongowe. Kikubwa nimwambie tu babangu Omar bin Nasoro aliyebaki kule Mkugilo. Dua na sala zinahitajika kuhakikisha kwamba tunakwenda Zambia salama na tunarudi salama, na Mungu kwenda kulihitaji, kwenda kufanya mahitaji ambayo wana Simba tunayohitaji. Naamini Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Kisugu, ukimuomba kwa dhati huwa anaisikia dua. Yeye ndo aliumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana. Yeye ndo aliyeumba vinavyosikia visivyosikia. Yeye ndo aliyeumba vinavyotembea visivyotembea. Kwa uwezo wake naamini dua yangu atalikubalia. Power Dynamo anakwenda kufungwa goli 3 ndani ya jiji la Ndola. Wametaka watafungwa, hawakutaka watafungwa.
E bana, mnatoka bandari salama. Nikiwa tunamaliza kabisa hili ni swali langu la mwisho. Mnatoka bandari salama. Mnakwenda Ndola wa Zambia na mashabiki wa Power Dynamo wanatakiwa kujua nini kinakuja Ndola.
Kwanza wajue wanakwenda kukutana na mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na ukitaka kujua Simba ndio ina mashabiki bora katika bara la Afrika, nenda kwenye peji wenye mpira wao kafu, kila wakilala wakiamka wanatuposti. Kwa hiyo Power Dynamo mashabiki wajue wanakwenda kuwashuhudia mashabiki bora kwenye macho yao. Wanakwenda kushuhudia namna ambavyo mashabiki wanashangilia kwenye timu yao. Wanakwenda kushuhudia namna ambavyo mashabiki wanakwenda kuisapoti. Brother, maisha haya 200,000 sio mchezo. Transporter bado kulala, bado kula. Haya ndio mapenzi ya dhati wana Simba wanaonyesha juu ya timu yao. Si watu ambao wanakaa kupeleka tu pasipoti na kuambiwa wewe utapanda basi la kulia, utapanda basi kushoto. Wewe unajua kama kuna watu wanakwenda Burundi bure, ushahidi mimi ninao. Ndio. Nyinyi mnajua, hamtaki kusema. Jambo TV, Rokoma TV, Jambo TV.
Hii mbona unatupa mpya hii? Hii unatupa mpya kaka.
Nendeni mkaseme. Nendeni mkamuulize Jimmy Kindoki.
Tukaseme nini?
Nendeni mimi nakutumeni mkamuulize Jimmy Kindoki.
Jimmy Kindoki.
Nendeni nakuulizeni mkamuulize Mwalimu Yanga.
Kesho mimi naenda kumtafuta. Kesho mimi nawatafuta.
Nendeni mkamuulize Daudi Yanga, wakuonyesheni pesa zao, hata message walizolipia 150,000 kwenda Rwanda. Wakuonyesheni message, na wakikuonyesha, Mungu akinijalia Jumatatu nikirudi, Jumanne ofisini unakujua njoo chukue milioni.
E bana, hii milioni mimi na ndugu yangu Isike tutalifanya hii kazi ili tuipate hii milioni ya Kisugu. Mimi nikwambie tu Kisugu, bana, neno lolote, kitu chochote ambacho nataka kuzungumza na mashabiki wa Simba Sponga.
Kwanza niwashukuru sana tawi langu la Simba Makini, ni watu ambao wamenisupport muda wote mpaka leo kukamilika kwa safari ambayo tunaelekea Zambia. Lakini pia Nimshukuru sana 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 ndugu yangu Mohamed Adriano, mzee wa UK, ni mwana Simba shupavu, ni mwana Simba ambaye kila muda anaisupport timu yake, anaisupport wana Simba kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kuisupport timu yao, japokuwa yuko nje ya nchi, lakini mchango wake na msaada wake umekuwa mkubwa sana. Lakini za kipekee nimshukuru sana Bwana Mohamed, mkurugenzi wa Makunduchi, Bwana Mo, amefanya kazi mkubwa, amesupport kubwa. Lakini za kipekee za mwisho kabisa kutoka ndani ya moyo wangu niwashukuru sana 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 Jambo TV, niwashukuru sana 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 Lokoma TV.
Kutoka chini ya uvungu.
Mmekuja jua likiwa linawaka, mmebaki na sisi mpaka kiza kinaingia, mpo na sisi, mnaonyesha mnafanya kazi nzuri, mnaonyesha mnatusapoti. Ninachoamini mimi kama Kisugu siku zote, Simba bila nyinyi hatuwezi kuwepo. Mnafanya kazi nzuri, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, awaongoze katika kazi yenu, na naamini mtakwenda kufanikiwa na kufika pale ambapo mioyo yenu inatamani kufika. Hongereni sana Lokoma TV, hongereni sana Jambo TV.